Msimamo wako umesimamia kitu cha namna gani ama kitu cha aina gani? Umesimamia kwamba mimi nitakuwa mtu wa kutenda mema au nitakuwa mtu wa kutenda mabaya? Wewe umesimamia katika kipi au umesimama katika kipi? Hawa akina Daniel, Shadrach na Meshaki, wao walisimama na agizo la Mungu hata wakati wa shida, wakati wa changamoto, wakati kauli ya mfalme inasema hawa wasujudu sanamu. Ingawaje kuna watu hawa waliokuwa hawawapendi kina Danieli wakajifanya wanataka kuwatafutia makosa. Sababu mtu wa Mungu ukishindwa kumkuta popote pale, kuna mahali wanamvizia ili wamkute waseme kweli anakosa. Kwa hiyo watu wa Mungu siku zote hutafutwa kusingiziwa. Lakini sasa Danieli sura ya 3, Biblia inasema kwamba Nebukadreza, mstari wa kwanza, Nebukadreza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadreza akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote. Agizo zito hilo. Mawaziri, mawakili, sijui na wakuu wa wilaya wote. Ndipo Nebukadreza hapa nakwambia kwamba ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zonari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Amri kuu inapitishwa na mawaziri wameungana, maliwali, wakuu wa wilaya. Yeyote atakayepinga dhulma huyo atatupwa saa hiyo hiyo. Kwa sababu mfalme ametangaza hivi, naye atoke huko na kauli yake aseme, jamani, sio vizuri, labda uaji sio mzuri, utekaji sio mzuri, labda hiki sio kizuri. Unakuta yani kama mfalme ametangaza mbiu hiyo, alafu mwingine unakuja umetoka kushoto huko au kulia, unatembea unasema hapana, mimi nitasimama kivyangu. Lakini nasema nini? Kwamba msimamo wako katika jambo jema unatakiwa sana, lazima utambulikane, utambuliwe wewe ni wa nani na unafanya kitu gani. Saba anasema basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaisujudu ile sanamu mfalme Nebukadreza aliyoisimamisha. Basi baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia mfalme Nebukadreza, mfalme uishi milele. Machawa wamesema wasujudu sanamu, wao wanasujudu huku wanawaangalia kina Meshaki, Abednego, hawa kina Shadrach, wao wanawaangalia, wanaacha kusujudu, wanaanza kuvizia hivi wale watasujudu au hawatasujudu? Watu wa Mungu wataamua kufuata mwelekeo na upepo huu au hawatafuata? Kwa hiyo wao wanaacha kuzingatia kile walichokubaliana, wanaanza kuvizia watu wa Mungu wanafanya nini. Lakini hawa walipoona kwamba wale watu hawakusujudu, wanasema yuko mmoja tu aitwaye Mungu mbinguni, sio hawa wengine. Aisee, wale watu wakaenda kusemelea machawa. Mstari wa 17 niruke hapo katikati, utasoma mwenyewe. 17 anasema kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia, akina Danieli, akina Shadrach, Meshaki, Abednego, hawa Yaani wakasema, wakatoa kauli kwamba aisee, kama ni hivyo tu, haya, kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Wanamjibu mfalme, tutaokoka, Mungu aweza kutuokoa. Lakini bado wanasema, bali kama si hivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia. Wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu, mfalme yani alichochewa na wale machawa, akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika. Kumbuka sura ya mfalme ikibadilika, imechange kabisa, na machawa wako hapa wanachangia mada, kweli huyo atupwe, huyo afungwe, huyo afanye hivi, huyo wako hapo. Mfalme sura imebadilika. Anasema mfalme sura imebadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego. Basi akatoa amri wawatie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake. Hasira zikampelekea afanye hivyo. Sasa ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, kwa sababu walipowatupa hasira zote zikaishia pale, wamewatupa nakuta hawa watu mbona wateketei, mbona bado wanaendelea pamoja na adhabu zote wanazopewa, lakini mbona wanaonyesha msimamo wao? Wametupwa kwenye moto, lakini mbona wanaendelea na msimamo wao? Mfalme Nebukadneza akaanza kujiuliza, jamani, mbona tulitupa watu wangapi mle, lakini kwa nini wanaonekana watu hawa watu kadhaa? Basi mfalme akageuza kauli yake pale, akasema sasa na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Anakuja kukiri baadaye. Kwa hiyo wewe unayejaribu kuwafanya watu wa Mungu waishi kwa changamoto, hata kuabudu wapate shida, kwenda kuabudu tu wapate shida, kwenda kumwomba Mungu wao wapate shida, wewe chawa, iko siku utaondoka, iko siku itaondoka, kwa sababu kuna maisha fulani ambayo unaona mtu ameyaishi ni maisha hatari mno, maisha machafu mno. Alafu kuna mtu mmoja alikuwa na uwezo wa fedha nyingi, alikuwa na mavitu mengi. Sasa wakawa wameenda kuzika leo. Walipoenda kuzika, ndugu yangu kaacha watoto pale, kaacha watoto pale, kaacha watoto pale, kaacha yani kama ni ugomvi, sio vitu vya kawaida, kaacha ni ugomvi. Ni tajiri ambaye mke wake ametangulia amefariki, naye baadaye amekuja amefariki. Nikaanza kujiuliza nikasema kwamba hivi mali zote hizi, tabu yote aliyotaabika siku nyingi sana, mwisho wake ni huu. Wanakusindikiza na magari mengi kaburini, wanakuacha, wanarudi, kila mtu anaenda kuendelea na mambo yake. Ndugu zangu, ndio maana nasema tenda wema ungali uhai, kwa sababu usijione umefika. Kila mtu alisindikizwa kaburini akiwa peke yake. Hata kama umewachia babu zako urithi, umewachia urithi wa laana, umewachia machozi ya watu, umewachia vitu vibaya, ni vitu ambavyo nao watakuwa na rithi roho mbaya kiwango ambacho kuna siku watakuja kutolewa kwa mtoto wa bunduki. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jaribu kuchagua maisha mema ambayo yatakufanya uwe na furaha hata wakati wa taabu.